Ambao wamekwisha kuombewa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nani awaongozi atoe jina lake, sababu wanaagana kama yeye.
Utaweka jina lako. Mimi leo nasimama mbele ya kanisa na mbele ya watumishi wake wateule, naagana na kanisa kuwa mtumishi mwaminifu, mtiifu na mwenye upendo kwa kanisa la Bwana. Naagana kulipenda kanisa, kulipenda na kulitumikia kwa moyo wa furaha, kutunza mali zake kwa uaminifu, kutii uongozi, kuwahudumia Wakristo wote bila upendeleo wowote. Sitatenga Wakristo kisa ukabila, urafiki au uadui. Kwa watu wote nitakuwa mtumishi wao bila ubaguzi, madharau na matengano. Mimi ni shemasi, mtumishi wa Mungu. Nitasimama kama mtumishi jasiri na kuunga mkono maono ya kanisa bila kipingamizi chochote. Nitakuwa mtumishi mkarimu na mwenye unyenyekevu, ili kupitia utumishi wangu niwalete watu kwa Bwana. Nitakuwa mtumishi wa kubwa na wadogo, kwa wote nitahudumu kwa upendo.
Kwa wote nitahudumu kwa upendo.
Waliochoka nitakuwa kwao msaada,
Waliochoka nitakuwa kwao msaada, na kwa upendo
na kwa upendo nitauhimiza na kusukuma kusimama tena.
nitauhimiza na kusukuma kuenda tena.
Kamwe sitaweka siri ya kikao
Kamwe sitaweka siri ya kikao
nje na kwa shughuli zote za kanisa.
nje na kwa shughuli zote.
Nitasimama kama mshirika hodari,
Nitasimama kama mshirika hodari,
nitaliombea kanisa
nitaiombea kanisa
na kwa taratibu zote za kanisa,
Mungu Mwenyezi Mungu atuwezeshe
kusimama kama mtumishi anayefaa.
kusimama kama mtumishi anayefaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nimefanya hivyo hawa watu karibu wawekee watoto
Tuna baba yetu Mungu unayefaa ni wewe Jehova, thamana na sifa ni wewe Baba.
na hakuna mwingine aliye sawasawa na wewe. Baba, usimame leo kwa ajili ya watumishi wako hawa mashemasi ambao wamesimama, ambao Bwana unakwenda kupambana vita dhidi yao.
Kwa tunakuweka wakfu siku ya leo kuwa kama shemasi katika kanisa hili, katika mataifa yote, mahali pote ambaye pana mkusanyiko wako kama Wakristo.
Usimame Bwana, utende haki juu yao, simame upambane vita katika jina la Yesu.
Bwana wa majeshi, tunaomba roho ambaye anayeongoza mashemasi, tunaomba roho ambaye anayesaidia washemasi.
Acha Bwana mkono wako waonekanie siku zote kwa jina la Yesu.
Baba, watie nguvu, Baba, wawezeshe.
Acha
Kanisa la Bwana ama Ebenezer Cross Church Kenya, tunawakaribisha muwe hodari na kutumikia
mko pamoja, mnasonga pamoja. Mama, kupatia mke wako, umwambie hongera papa. Asante na protocols ambao wapo, asha tusimame. Hitaji wanapanda, wanapiga magoti, unaanza na jina la mtu binafsi.
kwa hiari bila msukumo,
Kwa hiari bila msukumo,
bila msukumo wa mtu.
Bila msukumo wa mtu
wala ushawishi wowote wa kutumaini cheo, wa kutamani cheo wala faida, bali kwa wito wa Mungu, kwa lengo la kulijenga kanisa la Bwana.
wala ushawishi wowote wa kutumaini cheo, wa kutamani cheo wala faida, bali kwa wito wa Mungu, kwa lengo la kujenga kanisa la Bwana.
Nitakuwa tayari kusimamia ibada
Nitakuwa tayari kusimamia ibada
kwa utaratibu na kukizi
kwa utaratibu na kukidhi
mahitaji ya watu kwenye ibada kwa upendo na ukarimu.
mahitaji ya watu kwenye ibada kwa upendo na ukarimu.
Nitawasikiliza watu
Nitawasikiliza watu
na kuwapa maelekezo husika
na kuwapa maelezo husika
ili wawe na ibada nzuri
ili wawe na ibada nzuri
na yenye kuvutia,
na yenye kuvutia,
kuwapokea watu kwa upendo
kuwapokea watu kwa upendo
na kulinda mali yao wakati wa ibada, kulinda mali iliyopotea
na kulinda mali yao wakati wa ibada, kulinda mali iliyopotea
na kurudisha kwa
na kurudisha kwa
muhusika mwenyewe, kusimama na uongozi katika huduma ya matendo
mhusika mwenyewe, kusimama na uongozi katika huduma ya matendo
na kumtangaza Kristo katika matendo
na kumtangaza Kristo katika matendo
na kufanya watu wawe na wakati nzuri
na kufanya watu wawe na wakati
wa kusikiliza neno.
wa kusikiliza neno.
Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Amen.
Amen.
Kichwa cha mtu tayari kusali.
Kwa ibada wakati tunaposikia neno, ndiposa Bwana kwa muda huu hatuna budi kuwazuia, tunawaweka wakfu kwa muda huu Baba Mungu mwenye nguvu, naomba watie nguvu watu wako ulioita wenyewe kwa kazi hii Baba.
Baba, katika jina la Yesu, ukubali Bwana na hakimu mwingine aliye sawasawa na wewe. Ruhusu watumishi wako hapa ambaye wamesimama mbele za uso wako, ambaye Bwana wamesimama na kutenda kanisa ipambane hii, neema yako Bwana ionekanie, vita vitakuwa neema yako Bwana ionekane tena.
Malaika anayesimamia wa protokoli Baba, kaambatane nao, Roho anayeongoza ushers Baba ambatane nao, watie nguvu Bwana, kwa uwezo wa jina. Mungu awatie nguvu kwa kazi hii. Mungu awatie nguvu. Karibuni sana, na Mungu wetu wa mbinguni awatie nguvu. Amen.
Pastor Madongo, unaweza pumzika. Asante.